La Bwana. Dada akija kijana kiume alijaokoka mambo kwa Yesu. Mjanja kuokoka. Ya, mwambie aokoke. Unapookoka mshuhudie hata muuza duka. Mshuhudie hata yule bodaboda amjue Yesu. Huo ndio wokovu mzuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hapa kuna kushuhudia, nimalizie point hii, kuna kushuhudia watu wengine pia. Naenda kuimalizia hii pointi kutokana na muda ili tuweze kumalizia, nimkaribishe mwalimu. Kwa hiyo unatakiwa pia kushuhudia watu neno la Mungu 1 2 3. Na unapookoka, acha kuangalia mambo ya kidunia, Bongo Flava, sijui movie za kuana, sijui mambo yote ya kidunia, acha kutukana matusi, acha kuwa mbea, waheshimu walimu, ongeza nguvu ya kusoma, soma neno la Mungu, waheshimu wazazi, utafanikiwa kwenye maisha yako. Basi Mungu akubariki sana. Wengine ambao wanataka kuokoka, niweze kumalizia. Nahitaji kukuombea tu pia, mwalimu atamalizia tena katika maombi. Wengine nahitaji kukunyosha mkono, nahitaji leo, nahitaji kumpokea Yesu. Na furaha mbinguni wakiona kwa haraka, nataka niende kwa haraka nimkaribishe mwalimu aendelee, dakika zinaenda kwa haraka. Unasema nataka leo kumpokea Yesu ya Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo hapo nyosha mkono, nitaenda kukuombea. Asante sana, Mungu akubariki. Mbinguni wanafurahi, Yesu anafurahi na malaika zake. Na mwenye dhambi moja akitubu na siku moja tutapaa naye kwenda mbinguni. Baba, katika jina la Yesu, sema Bwana Yesu. Sema kwa kumaanisha, usieki, usiigize. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote, kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Kwa siku ya leo nimekubali kuokoka. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Naomba unabariki masomo yangu, kile nitakachosoma nikafaulu kwa viwango vya juu. Roho ya kufeli ikatoke ndani yangu kwa jina la Yesu. Acha nikuimalizie kwa haraka aje mwalimu. Baba, katika jina la Yesu Mungu nakuja mbele zako. Ninaachilia malaika yako Mungu wa mbinguni hii January to December. Kila mwanafunzi mwanakasi aliyepo hapa, ninatuma damu yako Yesu ikatawale kwenye vichwa vyao na akili zao. Kila roho za majini, kila roho za mapepo ambazo zinawafanya wasiokoke, ambazo zinawafanya waweze kupenda dunia kuliko wewe Mungu, naziteketeza, nazivunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia damu yako Yesu, kila atakachosoma wanafunzi yao wakaelewe, na mitihani yao Mungu wakafaulu kwa viwango vya juu, mwaka ufaulu ukaongezeke. Kila lepo hapa siwepo akufeli, kila mtu akafaulu. Bariki wanaoumwa pia waliopo hapa wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Ambao hawajaokoka waweze kuendelea kuokoka, asikuache. Nikiomba katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiza. Mwalimu atamalizia pia. Ya, atamalizia kwa ibada. Asanteni na Mungu awabariki. Kama utakuwa na maswali tanifuata. Hongera kwa kuokoka. Nenda kanisani, tafuta kanisa ambalo linamtukuza, linatangaza injili ya kweli ya Mungu. Soma neno la Mungu. Uwe unajisomea masomo yako, jiwekee prep ya usiku kila siku usome. Mtu asikukatishe tamaa. Ufulie mafundisho ya kuokoka na Yesu atakushindia kwenye maisha yako. Asante, Mungu awabariki sana. Naitwa mimi natoka kanisa ya TAG hapo, niko TAG Mungu hapo kwa Pastor Mlokozi. Mungu awabariki. Karibu mwalimu. Yeah.